Ligi mambo vipi?
Da, safi sana.
Mbona kinyonge sana umeanza na da?
Unyonge ni must kwa sababu mazingira ambayo tunakutana nayo katika wiki hapa hii sio mazingira mazuri katika mpira kwamba da. Kwa hiyo ni mazingira ambayo sio mazuri, lakini inabidi tuyakubali. Kikubwa kwamba utulivu unatakiwa tu ili mradi kurudisha katika mstari timu yetu, kwa sababu ni bado mapema sana. Ligi bado ni mbichi na pia tuna mashindano makubwa mbele ambayo yanatusubiri, yanatuhitaji tukafanya vizuri. Kwa hiyo utulivu na urekebishaji wa hali ya juu ndo kitu ambacho cha msingi ambacho kinatakiwa, kwamba hususan kwa viongozi wetu, kitu ambacho wanatakiwa kufanya kuona kwamba timu imepoteza mvuto, timu yetu imepoteza nguvu, timu haivutii, timu inacheza katika mazingira ambayo ya kukatisha tamaa, kitu ambacho kimekuja ghafla kwenye hizi game mbili, kwamba tunashindwa kuelewa, yani ghafla tunaona wachezaji wetu kana kwamba wafanyi mazoezi, kana kwamba hawalipwi. Yani hata tulilaumiana mechi ya Yanga, lakini hata leo mechi ya Namungo tunaona kwamba wachezaji wa Namungo wanacheza kwa morali. Sijajua kama ni wengi la goli 5 au ni vipi, lakini kwamba timu yetu inahitaji utulivu mkubwa sana kuanzia kwa sisi mashabiki na viongozi kupelekea kwa wachezaji, ili timu yetu irudi katika mstari ambao wana Simba tumeuzoea wa kufanya vizuri na kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo mimi napenda kusema, mimi rai yangu kubwa sana napeleka kwa viongozi wetu, maana sisi kama mashabiki hatuna power yoyote zaidi, tukiongea tutakuwa tunatoana kwenye mstari, lakini kitu cha msingi wao ni viongozi, wapo madarakani, wana nguvu yoyote ya kifedha na kimaamuzi. Wao wana uono kabisa wa kuona kwamba je, kwa nini timu yetu kama juzi umefikia kumfukuza kocha wa viungo, ina maana wachezaji unaona kabisa performance ya uwanjani hawaonyeshi ile nguvu ambayo inatengenezwa na kocha ambaye ni fitness coach. Basi kama unaona leo Simba tunarudia zaidi ya mara ngapi kubadilisha fitness coach, kwamba kama kuna kocha ambaye unaona, mimi kwa upendo, kwa macho yangu napenda kusema kwamba Adel Zrane alikuwa ni kocha mzuri. Sijajua baina yake na uongozi nyuma kuna tofauti gani, lakini ni kocha ambaye kwanza ana mapenzi, lakini pia ufundishaji wake tulikuwa tunauona unaisaidia timu yetu inaepukana na majeraha na wachezaji wanacheza kwa morali sana. Ni kocha ambaye ameondoka, kila wana Simba asilimia kubwa karibia wote tukiwa tumemsikitikia, hatujui kosa lake, lakini kutokana na benchi la ufundi lilibadilishwa naye akaondoka. Lakini tunaona katika swala la kocha wa viungo, yule kocha bado ana nafasi kubwa kwa sababu yupo anaipenda Simba na wachezaji wapo na uwezo wake wa ufundishaji wana Simba tuliuona. Tena leo pia mimi napenda kusema kwamba katika kocha ambaye tukamleta bado timu yetu nafasi ya Juma Mgunda ilikuwepo Mimi
Sana.
Kama kocha mkuu.
nikwambie kama kocha msaidizi, kama utaleta kocha yoyote ambaye unamwamini ni mzoefu katika mashindano makubwa ya Afrika, lakini tunamhitaji Mgunda ndani ya timu akishirikiana na hata hao ambao leo wapo ili kuongoza morali, kwa sababu tulimuona Mgunda alichukua timu ikiwa katika hali ya hohi hahe, tia maji tia maji, lakini alirudisha morali, alipata matokeo mazuri. Leo tukamwona anafanya mpira mzuri sana ndani ya Simba, lakini leo anapokuwa out kwamba wana Simba tunaona nafasi ya Mgunda bado ipo, hata kama Simba itatafuta kocha mwingine. Mimi napenda kusema kwamba wana Simba tuwe na utulivu na viongozi wetu wafanye masuala katika hali ya ufanisi zaidi kuirudisha Simba yetu katika mstari.
Shukrani sana.